Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata. Na Roho Mtakatifu akufundishe, Roho Mtakatifu akupe mafunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba usitumainie kipawa chako. Usitumainie kipawa chako. Usitumainie kipawa chako. Ninajua kwamba wako watu wengi ambao wako gifted. Wako watu wengi ambao wako gifted. Na ukijaribu kufuatilia watu wengi ambao wako gifted, watu wengi ambao wana vipawa mbalimbali, wanapokuja kwenye ufalme wa Mungu, mchango wao kwenye kujenga ufalme wa Mungu unakuwa ni mdogo sana. Ni rahisi sana kwa mtu yoyote ile aliye na kipawa kutumainia kipawa chake. Ni rahisi sana mtu yoyote ile aliye na kipawa kuanza kujivunia kipawa chake. Na Mungu hataki tujivunie vipawa vyetu. Mungu hataki tutumainie vipawa vyetu. Hataki tutumainie vipawa vyetu. Na ndio maana watu wachache sana wenye uwezo wa asili, wenye vipawa ambao Mungu huwa anawatumia. Huwa anawatumia. Kwa nini huwa anawatumia watu wachache? Kwa sababu Mungu anapenda kila kitu kinapofanyika kupitia mtu yoyote yule, jina lake litukuzwe. Jina lake litukuzwe. Hataki mwanadamu yoyote ile ajisifie kitu chochote kile. Hataki mwanadamu yoyote ile ajisifie uwezo wake, ajisifie kipawa chake. Anataka kila kitu kinachofanyika, kila mtu akili aseme kwamba ni Bwana, ni Mungu ndiye aliyefanya. Kwa usitumainie kipawa chako. Haijalishi una kipawa kikubwa namna gani, haijalishi uko gifted kiasi gani, haijalishi una uwezo wa asili kiasi gani, haijalishi una kipaji cha namna gani, usitumainie hicho kipaji ulicho nacho. Usitumainie huo uwezo ulio nao. Usitumainie hiyo elimu ulio nayo. Usitumainie hicho kipawa ulicho nacho. Ulicho nacho. Hebu kila kitu ambacho Mungu anafanya kupitia wewe, yeye peke yake atukuzwe. Yeye peke yake atukuzwe. Mungu anataka tusitumainie vipawa vyetu, bali tumtumainie yeye. Mungu anataka tusiwe na kiburi kwa sababu ya vipawa ambavyo tunavyo. Mungu anataka tunyenyekee. Mungu anataka tunyenyekee. Mungu anataka tuendelee kunyenyekea, tuendelee kujishusha, na wala tusijivune kwa sababu ya vipawa tulivyo navyo, wala tusijivune kwa sababu ya vipaji tulivyo navyo, wala tusijivune kwa sababu ya uwezo tulio nao wa asili. Na wakati mwingine hata elimu tulizo nazo, Mungu hataki tuzitumainie hizo. Anataka kila mtu, haijalishi uko gifted kiasi gani, haijalishi una kipawa kikubwa namna gani, haijalishi una kipaji kikubwa namna gani, anataka unyenyekee na umtukuze yeye. Na ndio maana ninakwambia kwamba ni watu wachache sana wenye vipawa, ni watu wachache sana ambao wana vipaji vya asili, ni watu wachache sana ambao wana uwezo wa asili ambao Mungu huwa anawatumia. Kwa sababu gani? Watu wengi wenye vipawa vya asili mara nyingi wanajisifia hivyo, wanajitumainia hivyo vipawa vyao, wanajivunia hivyo vipawa vyao, na wakati mwingine wanadharau hata watu wengine. Hata chochote kikifanyika wanajifikiri kwamba ni wao ndio waliofanya. Na Mungu hataki watu wa namna hiyo. Anataka kila kitu kinachofanyika utukufu uwe ni kwake, utukufu uwe kwake. Mtu asiseme ni kwa sababu ya elimu yake, mtu asiseme kwa sababu ya kipawa chake au kipaji alicho nacho au uwezo wa asili alio nao. Kila kitu kinachofanyika Mungu anataka apokee, apate, atukuzwe yeye. Jina lake litukuzwe kupitia sisi, jina lake lihimidiwe kupitia sisi. Mungu hataki tutumainie vipawa vyetu. Kuna watu wengi wana vipawa ambavyo Mungu ameachilia kwao, lakini kwa sababu wanatumainia hivyo vipawa, kwa sababu wanajivunia hivyo vipawa, na wakati mwingine wanadharau hata watu wengine, Mungu hawatumii katika viwango vile ambavyo alikusudia. Maana hata kama akiwatumia katika viwango vikubwa, hatapokea sifa, jina lake hatatukuza.
Mtu ataanza kujisifu kwamba ni mimi nimefanya. Na Mungu hataki useme kwamba chochote kinachofanyika useme ni mimi, useme ni Mungu ndiye aliyefanya, ni Bwana aliyefanya, sio kwa uwezo wetu na wala sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Na ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu, kwamba tusiseme kwamba chochote kinachofanyika kwamba ni kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Jina la Bwana linatakiwa kutukuzwa kupitia huduma zetu, kupitia vipawa vyetu, kupitia vipaji vyetu, kupitia elimu zetu, kupitia uwezo wetu wa asili ambao tunao. Jina la Bwana linatakiwa kutukuzwa. Mungu anataka chochote anachofanya kupitia sisi, jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe. Na ndio maana haijalishi wewe una kipawa kikubwa namna gani, haijalishi wewe una kipaji kikubwa namna gani, haijalishi wewe una elimu kubwa kiasi gani, anachotaka kutoka kwako ni kunyenyekea, ni kunyenyekea na kujishusha na kusema ni Bwana, na kunyenyekea na kujishusha na kusema ni Bwana, na kukiri kwamba wewe sio kitu isipokuwa Mungu ndiyo yuko kazini kupitia wewe. Na ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwako. Usitumainie kipawa chako, usitumainie kipaji chako, usitumainie uwezo wako wa asili, usijivunie kipawa ambacho unacho, bali nyenyekea mbele za Mungu, jishushe mbele za Mungu, sema kwamba ni Bwana. Usiseme kwamba ni uwezo wangu, usiseme kwamba ni elimu yangu, usiseme kwamba ni kipaji changu. Usijivunie huo uwezo ulionao, usitumainie huo uwezo ulionao, usitumainie hicho kipawa ulicho nacho, bali mkiri yeye katika kila jambo, mkiri yeye katika kila jambo ambalo analifanikisha kupitia wewe. Mkiri yeye, mtukuze yeye. Usitumainie hicho kipawa chako, usijivunie hicho kipawa chako, bali mtumaini Jehova, bali mtumaini Mungu aliye hai. Mtumaini Mungu aliye hai. Hata kama unajua kuongea vizuri, usitumainie huo uwezo wako wa kuongea vizuri. Usitumainie kuongea, usitumainie uwezo wako huo wa kuongea vizuri. Na ndio maana watu wengi ambao Mungu anawatumia ni watu wa kawaida sana, ili jina lake litukuzwe, kwamba mambo yote, jambo lolote litakalofanyika kupitia watu ambao kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba ni dhaifu, kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba hawana uwezo, jina lake litatukuzwa. Kila mmoja anayemfahamu atasema kwamba huyu ni Mungu. Mungu ndiye aliyefanya hivyo. Mungu ndiye aliyefanya hivyo. Mungu ndiye aliyefanya hivyo. Mungu ndiye aliyefanya hivyo. Na kwa nini wakati mwingine anafanya hivyo? Ili kuaibisha wale wenye nguvu, kuaibisha wale wenye hekima ya mwilini. Wenye hekima ya mwilini. Haijalishi una hekima ya mwilini kiasi gani, unachotakiwa ni kumtumaini Bwana. Unachotakiwa pamoja na hekima ya mwilini kubwa ulionayo, pamoja na kipawa kikubwa ulicho nacho, pamoja na kipaji kikubwa ulicho nacho, unachotakiwa ni kuendelea kunyenyekea, ni kuendelea kunyenyekea. Kipawa chako ulicho nacho isiwe sababu ya wewe kujivuna. Kipawa chako ulicho nacho isiwe sababu ya wewe kujisifu. Kipawa chako ulicho nacho isiwe sababu ya wewe kuwadharau watu wengine. Wewe unachotakiwa ni kunyenyekea mbele za Bwana na kusema wewe ni wewe, kwa kusema kwamba ni Mungu, ni Bwana ndiye anayefanya hivyo, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, sio kwa elimu yangu, sio kwa ujanja wangu, bali ni kwa Roho wa Bwana, bali ni kwa Roho wa Bwana. Na Mungu atakapoona moyo wako wa unyenyekevu, Mungu atakapoona moyo wako kujishusha, Mungu ataendelea kukuinua, Mungu ataendelea kukutumia kufanya mambo makubwa. Usitumainie kipawa chako. Usitumainie kipawa chako. Usitumainie kipawa chako. Usitumainie kipawa chako. Ni kweli una kipawa, ni kweli unajua kuongea vizuri. Usitumainie uwezo wako wa kuongea vizuri, usitumainie huo uwezo wako wa kuongea vizuri, bali mtumaini Bwana, bali mwangalie Bwana. Endelea kunyenyekea, endelea kujishusha, na Mungu ataendelea kukuinua, na Mungu ataendelea kukutumia kufanya mambo makubwa. Hata kama unajua kutunga nyimbo na kuziimba vizuri, usitumainie huo uwezo wako, bali mwangalie Bwana, mwangalie Yesu, mwangalie Mungu aliye hai. Yeye ataendelea kukuinua, ataendelea kukuinua, na utungaji wako utaendelea kuimarika, na nyimbo zako zitafanyika baraka kwa watu wengine, na utafanyika msaada mkubwa kwenye kujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu atakutumia, atakuinua na kukutumia katika kufanya mambo makubwa. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Tumaini lako usiliweke kwenye kipawa chako. Tumaini lako usiweke kwenye elimu yako. Tumaini yako usiweke kwenye uwezo wako wa asili. Tumaini yako usiweke kwenye kipaji ambacho ulicho nacho. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Haijalishi una kipaji kikubwa namna gani, endelea kunyenyekea na kusema kwamba ni Bwana, na kusema kwamba ni Mungu, na kusema kwamba ni Mungu na wala sio wewe. Mithali 3:5.
Mithali 3:5 inasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee, wala usitegemee akili zako. Kwa Mungu anasema kwamba tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote. Tusitumaini kipawa ulicho nacho, usitumaini elimu uliyo nayo, usitumaini kipaji ulicho nacho. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Kumbuka kwamba Biblia haijasema kwamba usitumie akili, imesema usitegemee akili zako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Usitumainie kipawa ulicho nacho, usitumainie elimu uliyo nayo, usitumainie uwezo wa kuongea ulio nao, usitumainie kipaji ulicho nacho, bali mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, bali mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, bali mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Akili zetu zina ukomo, akili zetu zina ukomo. Ndio maana unaposoma kwenye Warumi, Biblia inasema kwamba kwa sababu walimkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Akili zetu zina ukomo. Hebu mtegemee Mungu, tumaini Mungu. Usitumainie kipawa chako, usitumainie uwezo wako, usitumainie kipaji ulicho nacho, usitumainie elimu yako, usitumainie chochote kile ambacho unafikiri wewe ni mzuri kwenye hilo eneo. Usitumainie hilo, bali mtumaini Mungu. Anasema mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako, wala usitegemee akili zako, wala usitegemee akili zako. Tunaposoma pia Mithali 3:6, Mithali 3:6 nasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Haijalishi Mungu una uwezo wa kufanya vitu gani, katika kila jambo unalolifanya mkiri yeye. Sema kwamba ni Bwana, sema kwamba ni Bwana ndiye aliyefanya, ni Mungu ndiye aliyefanya, sio elimu yangu, sio kipawa changu, sio uwezo wangu, sio kipaji changu, bali ni Mungu ndiye aliyefanya. Sema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mungu atakapoona kwamba unamtumaini yeye, Mungu atakapoona kwamba wewe hujivunii kipawa ulicho nacho, hujivunii elimu ulio nayo, hujivunii kipaji ulicho nacho, atanyosha mapito yako, ataendelea kukuinua, ataendelea kuachilia vitu vingine vipya ndani yako, na ufalme wa Mungu utaendelea kujengwa kupitia wewe. Kama unataka Mungu aendelee kukuinua kwenye huduma na maisha kwa ujumla, usijivunie kipawa ulicho nacho, usijivunie elimu ulio nayo, usijivunie uwezo wa asili ulio nayo, bali mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Nyenyekea, jishushe, jishushe. Usiseme kwamba kwa sababu ya chochote kinachofanyika, usikiri kwamba kwa sababu ya elimu ulio nayo, kwa sababu ya kipawa ulicho nacho. Usitumainie vikipawa ulicho nacho, bali kwa moyo wako wote mtumaini yeye. Katika njia zako yote, zako zote, mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mungu anataka watu wanyenyekevu. Mungu anataka watu wanaojishusha. Mungu anataka watu ambao hawatumainii hekima ya mwilini. Maana Biblia pia inasema kwamba hekima ya mwilini Mungu ameifanya kuwa ni mpumbavu. Hebu katika mambo yako yote mtumaini yeye, mwangalie yeye. Usitegemee akili zako, bali mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, katika njia zako zote. Haijalishi ni mambo mangapi ambayo Mungu anayafanikisha kupitia wewe. Usiseme kwamba ni elimu yako ndio uliyofanya hivyo, usiseme kwamba ni uwezo wako ndio uliofanya hivyo, usiseme kwamba ni akili zako ulizofanya hivyo. Kiri kwamba ni Bwana. Biblia inasema kwenye Mithali 3:6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako, naye atanyosha mapito yako. Mungu anataka watu wanaonyenyekea. Mungu anataka watu ambao hawatumainii vipawa vyao, hawatumainii vipaji vyao, hawatumainii elimu zao, hawatumainii uwezo wao wa asili, bali katika kila jambo wanasema kwamba ni Bwana, wanakiri kwamba ni Bwana. Mungu akiona unyenyekevu wako, Mungu akiona unyenyekevu wetu, ataendelea kututumia katika kufanya mambo makubwa. Usitumainie kipawa ulicho nacho, usitumainie elimu ulio nayo, usitumainie uwezo ulio nao, usitumainie vitu ulivyo navyo, bali katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kuna watu wengi ambao wana vipawa, lakini kwa sababu wanavitumainia hivyo vipawa, kwa sababu wanajivunia hivyo vipawa, kwa sababu wanajivunia hiyo hekima ya mwili, hekima ya mwilini, kwa sababu wanajivunia uwezo wa asili, mchango wao ni mdogo sana katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu anataka watu wanyenyekevu, Mungu anataka watu wanaojishusha, Mungu anataka watu ambao wanamtumaini yeye kwa moyo wake wote. Unataka Mungu akuinue, unataka Mungu akutumie kufanya mambo makubwa, mtumaini yeye kwa moyo wake wote. Usitegemee akili zako, usitegemee kipawa ulicho nacho, usitegemee elimu uliyo nayo, usitegemee uwezo wa asili ulio nao, bali mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Nyenyekea mbele za Mungu, mkiri, kiri kwamba ni Bwana, kiri kwamba ni Bwana. Chochote kinachofanyika kupitia wewe, acha kufikiri kwamba ni uwezo wako ndio uliofanya hivyo, ni kipawa chako ndicho kilichofanya hivyo. Sema kwamba ni Bwana, mkiri Bwana katika njia zako zote. Lakini pia tunaposoma kwenye Mhubiri 9:11, Mhubiri 9:11, Suleiman anajaribu kuangalia, anasema nikarudi na kuona chini ya jua kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata kila mtu, huwapata kila mtu. Kwa Suleiman akasema nikarudi nyuma na kuona chini ya jua kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo. Na ndio maana inawezekana kabisa ukaona mbio lakini usishinde katika mchezo. Mungu akiamua kumuinua yoyote yule, hakuna wa kuzuia. Anasema si wenye mbio washindao katika mchezo, wala si walio hodari washindao katika vita. Unaweza kuwa unapambana na mtu ambaye ni dhaifu, lakini Mungu akiamua huyu ambaye ni dhaifu aweze kushinda, atashinda na hakuna anayezuia. Lakini pia anaendelea kusema kwamba wala si wenye hekima wapatao chakula. Kuna watu wenye hekima lakini hawana chakula. Kuna watu wana elimu zao lakini ni maskini. Lakini kuna watu ambao hawana elimu lakini ni matajiri. Usijivunie elimu ulionayo. Usijivunie elimu ulionayo. Usijivunie kipawa ulicho nacho. Usitumainie kipawa ulicho nacho. Mtumaini Mungu. Mtumaini Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu. Usitumainie kipawa ulicho nacho, usitumainie elimu ulio nayo, usitumainie uwezo wako wa asili ulio nao, wala usijivunie elimu yako. Nyenyekea mbele za Mungu na Mungu atakuinua kwenye huduma yako na kwenye maisha yako. Mungu atakuinua kwenye huduma yako na kwenye maisha yako. Kama watu wengi ambao kuna watu wengi ambao wana vipawa, lakini Mungu hawatumii kufanya mambo makubwa kwa sababu wanajivunia vipawa walivyo navyo, wanajivunia uwezo walio nao. Kama unataka Mungu akuinue, kama unataka Mungu akutumie kufanya mambo makubwa, usitumainie kipawa ulicho nacho, usitumainie uwezo ulio nao, usitumainie elimu ulio nayo. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, katika njia zako zote mkiri yeye, mkiri yeye. Mungu anataka kutukuzwa kupitia wewe. Mungu anataka unyenyekee. Mungu anataka umtumaini yeye. Usitumainie akili zako, usitumainie elimu yako, usitumainie hekima ya mwilini. Na ndio maana si watu wengi ambao Mungu aliwatumia kufanya mambo makubwa ambao walikuwa na maarifa ya dunia hii. Wakina Petro na Yohana ambao walikuwa ni nguzo ya mitume, walikuwa ni watu wasio na elimu, walikuwa ni watu ambao hawana maarifa, lakini Mungu aliwatumia kufanya mambo makubwa. Na hata waliposimama mbele ya makuhani, makuhani walishangaa, walisema mbona watu ni majasiri sana, lakini elimu hawana na wala maarifa hawana. Fuatilia Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utajua kwamba watu wengi ambao Mungu anawatumia kufanya mambo makubwa ni watu ambao ni wa kawaida, ni watu ambao hawana uwezo wa asili, hawana vipawa asili, lakini Mungu anaamua kuwatumia kufanya mambo makubwa. Mungu anahitaji kutukuzwa kupitia wewe. Usitumainie kipawa ulicho nacho, usitumainie elimu ulio nayo, usitumainie hekima ya mwilini ulio nayo, usitumainie nguvu ulizo nazo, bali mtumaini yeye kwa moyo wako wote, naye atakuinua kutoka utukufu mpaka utukufu, naye atakutumia kufanya mambo makubwa. Maana anajua kabisa chochote kitakachofanyika kupitia wewe, hutasema ni mimi nimefanya, bali utasema ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Kila kitu inabidi tumtumaini yeye, tumtukuze yeye, na ukifanya hivyo Mungu atakutumia kufanya mambo makubwa, mambo makubwa, na utakuwa na faida kwenye ufalme wa Mungu. Kuna watu wana vipawa vya kuimba, lakini kwa sababu wana kiburi, kiburi walicho nacho kwa sababu ya kipawa ambacho wanacho cha kuweza kutunga nyimbo na kuimba vizuri, mchango wao kwenye ufalme wa Mungu ni mdogo sana, kwa sababu wanajivunia hicho kipawa, wanajivunia hivyo vipawa walivyo navyo, wanatumainia hivyo vipawa walivyo navyo, na wakati mwingine wanakuwa na kiburi, na Mungu anataka wanyenyekevu, na Mungu anataka wanyenyekevu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba humuongezea neema mnyenyekevu, wapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Unaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu anaendelea kukuinua, Mungu anaendelea kuachilia neema juu yako, na utapata mambo makubwa yatafanyika kupitia wewe. Lakini usitumainie kipawa ulicho nacho, usitumainie elimu uliyo nayo. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa, kwa jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.